Okay, so asante kwa wewe ambaye unazidi kututazama, tuko live na unatazama Bright Media, lakini pia asante kwa wewe ambaye unasikiliza Top FM Radio 99.5 na kupitia Bright Media tumekuwa tunakuletea vitu vingi sana, waimbaji, directors, waigizaji na watu wengine mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya habari na mawasiliano kwa ujumla. Leo nimeona si vyema sana kama tungepiga story na moja kati ya wadada ambao wameonekana kuwa na vipaji vikubwa sana hapa nchini. Ni moja kati ya mafounder wa online medias, lakini amekuwa na trend kwenye vitu vingi sana. Amekuwa na trend kama video vixen wa gospel, lakini pia ni mwanzilishi wa Bella TV. Bella,
Mama.
niambie. Uko live leo ndugu mtangazaji, unahojiwa.
Noma sana, noma sana, mtangazaji kwa hatari sana.
Bwana. Sasa kuna vitu natamani kufahamu. Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi, anakusikiliza kupitia Top FM Radio, lakini pia uko live kupitia Bright One Media. Pengine majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Kissa Michael.
Kissa Michael. Kissa Michael, Kissabella ilikujaje?
Mimi Kissabella ilikuja baada ya kuwa katika kikundi cha sanaa.
Okay.
Tulikua Kina Kissa Wawili. Kwa hiyo mama yangu Nisha akasema sasa, kwa nini wewe yani kutofautisha, kwa nini usiitwe Kissabella, huyu akaitwa Kissa Kabebi?
Ah.
Kwa hiyo Kissabella ikaanzia hapo mpaka leo tunaendelea kutumia.
Ah, asante sana, Mungu akubariki sana. Lakini umekuwa ukijihusisha pia na vitu vingi, tumekuona mimi binafsi na kufahamu kwenye mziki wa Injili ukiwa kama video vixen ambaye umekuwa unafanya vizuri zaidi, hasa kwenye matukio ambayo yanaonekana ni ya majonzi majonzi. Ipi siri ya wewe na kusikitika?
Nadhani kwanza ni kipaji, alafu cha pili vile kuna vitu vingi tumepitia katika maisha. Kwa hiyo ikitokea sini ya hisia, basi tukivuta tu chap.
Cha kumelia. Hamna muda ukawahi kuomba msaada, labda upigwe kibao kimoja uanze kulia?
Ah, hiyo ipo. Nishalia sana kwenye misiba ya kulipwa.
Bana, sasa mimi nashukuru, najua nimekushtukiza pia, lakini ni moja kati ya nitoe tu hii siri sasa hivi kwa watazamaji ambao wanatazama, lakini pia kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia 99.5. Bella, umenifanya nikatamani pia kuingia kwenye ulimwengu wa media. Nilikuwa tu ni mtangazaji wa kawaida kama wewe, lakini baadaye nikaona mimi ngoja niweze kufungua media kwangu, ambao naona pia umekuwa mfano mzuri kwa mabinti na vijana ambao tunaibukia. Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana kaka. Mungu akubariki pia kwa kazi nzuri, Mungu akuzidishie pia. Asante.
Asante sana. Na Bella TV maono yake yalikuwaje? Sekunde kadhaa tafadhali.
Bella TV tulikuwa tuko kwa mtu, lakini nikatamani sasa ni cha kwangu ili nipate kusapoti sana. Unajua ukiwa kwa mtu unakuwa unafanya lakini hufanyi kwa ukubwa ule ambao wewe unatamani kufanya kwa wanaoanza.
Anakuwa amekulimit.
Kwa hiyo nikawa nifungue cha kwangu ili nipate upana mkubwa wa kuwasapoti wale waimbaji ambao wanaanza na wote ambao wana vipaji.
Na mpaka sasa hivi hatua unaziona wapi?
Abe?
Mpaka sasa hivi unajiona wapi kupitia Bella TV?
Kupitia Bella TV najiona mahali pakubwa sana, nikitanguliza Mungu na mimi mbali tunafika kupitia Bella TV.
Kuna vijana wengi wanatamani kufanya kama wewe, lakini wanaogopa changamoto. Kwako wewe, pengine changamoto gani ngumu ambazo unaona hizi zinakusumbua, lakini pengine zilikuwepo ukaweza kuzikabili, namna gani umezikabili pia?
Kwa upande wa TV changamoto zipo. Kwanza ukifikiria kama unaanza upande wa vifaa kukodi na ukiangalia huko mwenyewe, kwa hiyo changamoto zipo, lakini haivunji moyo kwa vijana ambao wanatamani. Kwa hiyo kama unatamani na una malengo utafanya tu pasipo kuleta changamoto.
Sawa, kuna mtu anakutafuta sasa hivi anatamani kufanya kazi na Bella sasa, pengine kwa ajili ya nyimbo, ana wimbo wake mkali, ana movie yake, ana vipindi vyake vingine, anatamani pia kuongeza ukubwa wa usikivu na utazamaji, anakupataje?
Ndio, anipata kwa namba ya simu Airtel 0699. Ananipata kwa Airtel 0699 64 54 40. Lakini pia katika mitandao ya kijamii, Okay, Facebook tunatumia Kissabella, lakini pia Instagram tunatumia Bella TV, lakini pia YouTube Bella TV Online.
YouTube, Instagram, Facebook. Bwana, asante sana kwa time yako ndugu yangu. Mungu akubariki sana na kupenda wewe ndo role model wangu.
Nashukuru sana brother, nakupenda pia na napenda kile unachokifanya na unapambana sana Bright.
Nashukuru sana kwa maneno yako, siku zote nafuata ushauri wako na nitazidi kujifunza kupitia wewe.
Nashukuru sana kakaangu, asante.
Bwana, asante sana na tulikuwa live na ndugu yetu Kissabella, moja kati ya waanzilishi wa Bella TV, lakini moja kati ya mapresenter ambao wameamua kudili na gospel peke yake na wanafanya vitu kwa viwango vya juu sana. Mungu akubariki sana, endelea kusubscribe, comment na kushare zaidi ili hizi habari njema ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Itazame na share kwa marafiki habari njema kupitia Bright One Media. Asante sana na Mungu akubariki.